Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.
E bana, taarifa ambazo zimenifikia muda huu ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba hawapoi wala hawaboi. Ukiachana na tetesi za usajili za wachezaji wengi wa kigeni ambao wanahusishwa na Simba, Libasse Gueye, lakini pia na wengine wengi ambao nitakuja kuwazungumza hapa, lakini taarifa za kuaminika kwenye vyanzo vyangu bwana, nimepenyezewa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamemalizana na aliyekuwa beki wa klabu ya Yanga, baadaye akaenda Singida Black Stars, Nickson Clement Kibabage. Nickson Kibabage wamemalizana na Simba na huyu ni beki wa kushoto wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu ni nyota ambaye alitumika Mtibwa Sugar, baadaye akaenda Young Africans, lakini pia huyu ni mwamba ambaye nyota yake ilianza kung'aa kwenye michuano ya AFCON 2017 kule nchini Gabon, kama unakumbuka, na kina Dickson Job, kina Twaibu Msheri, kina Kibwana Shomari na wengine. Lakini bwana mwamba huyu baadaye Mtibwa Sugar akatimka zake Young Africans na kina Kibabage, lakini baadaye na Dickson Job, lakini baadaye chuma kikaenda zake Singida na akaenda Yanga, ndio hivyo. Sasa hivi yuko Singida Black Stars. Sasa taarifa ni kwamba Simba wao wamekamilisha mazungumzo na Singida Black Stars, lakini pia wamekamilisha mazungumzo na mchezaji, na hivi ninavyozungumza nawe mchezaji yuko njiani kuingia Dar es Salaam kwa ajili ya kujiunga na kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nickson Clement Kibabage mwamba kabisa anaelekea zake ndani ya Simba Sports Club. Taarifa ambazo ni za kuaminika kabisa kwamba Nickson Clement Kibabage sasa anaingia Simba. Kibabage ni beki mzuri sana, kijana mzawa ambaye nimewahi kushuhudia ubora wake tangu akiwa na timu ya Mtibwa Sugar, lakini baadaye timu za vijana za taifa AFCON, ameitwa pia kwenye timu kikosi AFCON kule nchini Morocco, lakini hajapata nafasi ya kucheza. Lakini akiwa Young Africans bado alikuwa anafanya vizuri tu kabla hajaenda Singida Black Stars, mara baada ya Yanga kumuongeza Zimbwe pamoja na Chadrack Isaka Boka, wakaona kwamba hatapata nafasi, akaenda Singida Black Stars. Kwa hiyo Simba wamefanya mazungumzo ili kuweza kumpata Nickson Clement Kibabage akapige kazi pamoja na Anthony Mligo. Sasa maswali yamekuwa mengi, nimeona wadau wengi wanauliza maswali sana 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 mara baada ya kuposti kwenye peji yangu ya Instagram kuandika kwamba ni vipi jamani, mnadhani kwamba Nickson Clement Kibabage kwenda Simba anaenda kuziba lile pengo la mtaalam Mohamed Hussein Tshabalala? Je, utofauti wa Nickson Clement Kibabage na Anthony Mligo ukoje? Mimi nikawaambia mimi always napenda kujibu vitu positive. Simba kuna kitu ambacho wamekiona kwa sababu Nickson Kibabage kwa upande wa wazawa ukimwacha Mohamed Hussein Tshabalala, yeye pamoja na Pascal Gaudence Msindo ni mmoja wa mabeki bora sana wazawa. Lakini faida aliyokuwa nayo utofauti wake na Anthony Mligo, Mligo ni mzuri kwenye kukaba, lakini nguvu ndio kitu ambacho Mligo anazidiwa na Nickson Kibabage, kwa maana ile energy ya kugadi mpira, ya kuficha mali, kwa maana Nickson Kibabage ana maguvu, kwa maana ana nishati ya kutosha kama atakuwa amepata mali kuficha na kuweza kuzuia mpira na kuficha watu wasiupokonye kiurahisi. Nickson Kibabage yuko vizuri, lakini kwenye kukaba wote wanakaba vizuri. Lakini pia Nickson Kibabage faida nyingine alionayo ni kwenye kupiga cross, kwa maana end product yake, tofauti na Anthony Mligo ambaye ni kijana mdogo tunafahamu, experience bado inamsumbua kwa sababu ukiangalia ametoka Geita akaenda Namungo, hajapata nafasi ya kucheza hizi timu kubwa, lakini pressure ndio kitu ambacho kinamsumbua kwa sasa. Lakini ukiangalia Nickson Kibabage kwa upande wa mzawa, hata mimi ungeniambia kwamba vipi unamwonaje Nickson Kibabage, to me ningeona ni bonge moja la beki kwa sababu ameshathibitisha hilo akiwa na Young Africans na ametumika chini ya Miguel Gamondi, ametumika makocha wote waliopita walikuwa wanampa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Nickson Kibabage ukiniuliza, nitakwambia kwa upande wa mzawa anafaa kwa sababu kuna kitu cha ziada, ni ball dancer, kwa maana ni beki ambaye anapenda kunyumbulika, anapanda na shuka. Faida yake ya mwisho ni kwamba ni king'ang'anizi, akubali. Yaani yeye ni kama vile Kibwana Shomari aina yake, kama kina Dickson Job, ni wachezaji ambao ni wapambanaji, wanacheza jihadi sana.
So nafikiri Simba kuna kitu cha ziada wamekiona kwake na wanaona sasa ni muda sahihi wa kumpatia nafasi Nickson Clement Kibabage akakiwashe. Kwa hiyo hiyo namba itakuwa inagombaniwa na wachezaji wazawa vijana wawili pale, Nickson Kibabage, Anthony Mligo, lakini wakati huo Kadi Mdiao akiwa anafikiriwa. Maswali yamekuwa mengi kwamba sasa Nickson Kibabage akiingia pale, mbona upande wa kulia kwa Shomari Kapombe hapaguswi? Kule kuna David Kameta Duchu peke yake ndo anapambana na Shomari Kapombe. Inakuwaje kuwaje pale kwa upande huo? Watu wengi wanauliza maswali, kwa nini upande wa Kapombe pia mambo hayaweki sawa? Kwa Simba nao wanapaswa kuliangalia hilo wakati wanafikiria kuhusiana na upande wa kushoto kushindilia watu wa kutosha, pia waangalie upande wa kulia, kwa sababu ukiangalia upande wa kushoto kuna Anthony Mligo, Kibabage akiongezeka, bado kuna Nabi Kamara ambaye yeye ni multi-purpose, anaweza pia akacheza kushoto, lakini upande wa kulia kwa Shomari Kapombe kuna mtihani, kwa sababu tunaona ukiachana David Kameta Duchu, sasa hivi kuna Hussein Mbegu ambaye bwana mdogo naye ameanza kuimarika, lakini tunahitaji pengine kwa upande wa Simba kuona experience player fullback wa kulia ambaye ana tayari na exposure na experience, anaweza kuzima na kumsaidia Shomari Kapombe, sio tu unashindilia upande wa kushoto ukaacha upande wa kulia. Kwa hiyo wameenda kumchukua Nickson Clement Kibabage, taarifa za uhakika kabisa, na atatambulishwa. Simba wanaendelea kuboresha kikosi chao. Wameona Anthony Mligo peke yake hatoshi, na hiyo ni kazi ya Steven Barker. Ameona kwamba Anthony Mligo kule kushoto bado kuna vitu vingi hampatii, kwa maana ni kweli anaweza akakaba, lakini kwenda kupandisha mashambulizi na kupiga cross amekuwa na walakini na mashaka sana. Anaweza akafika eneo la mwisho kupiga cross zake mara nyingi huwa hazifiki, tofauti kabisa na Zimbwe na Shomari Kapombe. Kwa hiyo wamemwongeza Nickson Kibabage akashare experience na uwezo wake ili kuweza kupush kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kamili ambayo nimepenyezewa kwenye vyanzo vyangu makini kabisa, ina asilimia 99.9 Nickson Kibabage kutua pale wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati huo bado kuna vifaa vingine vikiwa vinaendelea kushuka mdogo mdogo. Simba wana wachezaji wanne ambao tayari wamekwisha kamilisha usajili wao, wawili wa kigeni wakati huo huyu mmoja wa kimataifa, wawili wa kigeni lakini huyu mmoja wa ndani tayari mambo yao yamekwisha kwenda sawa bin sawia. Tunasubiria kuona hadi kufikia kesho mambo yatakwenda vipi, na mimi niko hapo kuhakikisha nakupa kitu chochote ambacho unakihitaji ili kuhakikisha unapata burudani, kwa sababu ndo kazi yangu na ndo kazi yangu ambayo mara zote nimekuwa nikiifanya, kuhakikisha nakupa taarifa zilizonyooka. Wana mpango wa wachezaji hadi watano wa kigeni. Tayari kuna wawili ambao nimeshakutangazia jana, nimekupigia story ya Libasse Gueye ambaye tayari wamekwisha malizana naye, ni swala la kumtambulisha tu, lakini pia nimemgusa beki, unakumbuka Kadi Mdiau pia ni beki ambaye nilimgusa, lakini kuna beki mwingine kutokea Stellenbosch aliwahi kupita Stellenbosch na Ivory Coast, naye nitakwambia hapa ni nani huyo, anatua ndani ya Simba, beki wa kati, lakini wakati huo wakiwa wanatafuta pia kiungo namba 10 mwingine ambaye anaenda kuziba nafasi ya Jean Charles Ahoua ambaye nasikia taarifa zinaniambia kwamba huenda akaondoka. Kwa hiyo kaa hapo hapo, niko kwa ajili ya kukupa taarifa zilizonyooka, hauwezi ukazipata popote pale.
Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana, kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.